Yo, mambo vipi? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Bwana, leo kwenye mastori yetu yale nakuletea story ambayo imeleta taharuki kwenye mitandao ya kijamii. Jamaa weekend ambayo imepita wamekula bata la kutosha, lakini taharuki ilikuwa kubwa baada ya watu kugundua kwamba bata lao lilikuwa wanakula mnyama aina ya kenge, panya pamoja na chipsi, na walikuwa wakienjoy kinoma noma. Hapo namzungumzia Issa Tambuu, Doto Magali, Coxi Daya yao na jamaa mmoja ambaye afahamika kwa jina la Mla Vichwa kutoka Tanga. Tukaona ngoja tumpigie Issa Tambuu tuweze kuzungumza naye mawili matatu kuweza kufahamu kwa nini wameamua kutumia nyama ya kenge. Lakini watu wengi wanashirikisha tukio hilo na imani za kishirikina. Imekaaje? Kaa na mimi kuweza kusikia mazungumzo yetu. Bana, mambo vipi?
Mambo mazuri sana na mzee ndugu yangu. Gapi?
Nimeona moja ya clip ikiwa inaonyesha kwamba mnapiga bata la kutosha, lakini taharuki imekuwa kubwa kwenye mitandao ya kijamii baada ya watu kugundua kwamba nyama mnayokula ni nyama ya kenge. Nini kimetokea mzee?
Sasa tumetokea si kenge kama nyama nyingine tu jamani. Kenge ni kama nyama nyingine tu, hapo ni tamu sana, tamu sana sana sana. Kwa hiyo tumeenjoy, ilikuwa ni weekend, ni mapumziko, tukaona Tambuu Motors tutumie hiyo ni sehemu ya kufurahi, kupiga stori na washikaji, lakini tutafurahi vipi kama tujapiga stori bila kula? Tukasema sasa tunakula kenge, tumekula kenge, tumekula panya, unaelewa eh? Kwa hiyo kila kitu kimekwenda vizuri sana.
Watu wakasema chipsi sawa, lakini kwa nini imekuwa kenge? Labda siwekwe mbuzi, akawekwa ng'ombe, akawekwa kitimoto na vyakula vingine ambavyo tumevizoea Watanzania. Lakini kwa nini Issa Tambuu ameamua kuchagua kenge na alimpata wapi?
Sasa kenge tu hapo kwenye mabwawa tunavua tu, lakini kwa nini tuwe kuku kila siku tunakula? Kwa hiyo kula kitu ambacho ni tofauti na siku zote inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo tukaamua tutumie kile kitu ambacho hakitumiki, na hii ndio imekufanya hata wewe kunipigia simu kwa ajili ya kutengeneza mahojiano. Kwa hiyo hichi tunachokuwa tunakitaka ni hichi, pia tumefanikiwa kwa asilimia zaidi ya 90. Ndio maana hata ukiangalia video zetu zina viewers zaidi ya 500,000, 600,000. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wamefurahia, ukiona, lakini pia wamefurahia uwepo wake.
Nimemwona Cox akawa na shida kidogo katika kuanza kula kwa sababu anasema ndo mara yake ya kwanza na vitu kama hivyo. Uliwashawishi vipi watu wengine ambao hawatumii kenge na wakatumia kenge kama vile ambavyo mlikuwa mmemkamata, mmemchuna ngozi, mnamweka kwenye mafuta, na wewe ndio ulikuwa kiongozi wa kuhakikisha kwamba anakaangwa vizuri, na inaonekana kulikuwa na mtaalamu wa kumtengeneza pale ambao mlikuwa mmemkodisha.
Hata wewe mwenyewe nakushauri ndugu mtangazaji, sio ukajaribu kuonja kenge kwa sababu utagombana. Fox mwisho wa siku alinununia kwa sababu tulimpa kipapatio akaona kimtoshi. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani kenge alivyokuwa mtamu.
Moja kati ya comment ambazo nimekutana nazo kwenye mitandao ya kijamii anakuambia bwana Issa Tambuu bwana anaamini imani za kishirikina, inawezekana ni mtego wa kibiashara kujiongezea wateja pale Tambuu Motors.
Sasa watu huwezi kuacha kuwakataza kutoa maoni yao. Unajua mtu ana uhuru wa kutoa maoni yoyote, ile mradi tu asivunje sheria zetu za nchi, lakini asivunje sheria za dini kutokana na nini na nini na nini. Lakini mwisho wa siku tulifanya kwa ajili ya furahi. Ila mimi ni muumini mzuri wa dini yangu ya Kiislamu, hakuna ushirikina, hakuna kitu chochote, kufanya tu vile tunakula kenge. Mbona sio ushirikina? Unajua kenge hata dini yangu ya Kiislamu imeniruhusu kumla. Kwa hiyo tuliamua tule kitu ambacho watu wengine hawajatarajia kukila. Kwa hiyo imetengeneza kitu kizuri, lakini pia ilikuwa ni kujifurahisha. Tumeshiba, mimi mpaka leo bado nimeshiba, tumbo langu limejaa. Unaona?
Na mwitikio wa marafiki ambao walikuwa wamewaalika kwenye hiyo sherehe fupi ambayo wametaka kula bata tuna kuenjoy kitofauti ulikuwaje kwa jinsi ambavyo uliona wewe Issa Tambuu?
Mwitikio ni mkubwa sana kiasi kwamba mpaka ile kenge imebidi tugombane na watu wengine tuwanyime. Tulikuwa tunafanya kama content cha kishikaji, lakini mwisho wa siku kilipata mapokeo makubwa sana sana sana.
Unawaambia nini ambao watu ambao wanadhani kwamba labda kula kenge ni makosa, wanakuchukulia mtu wa ajabu unakula kenge na vitu kama hivyo?
Ni vizuri kwanza waone wataalamu wa afya kuangalia mambo ya allergy na nini na nini, lakini mwisho wa siku akishajiridhisha kama afya yake iko vizuri, mimi nawakaribisha wale kenge. Kenge ni mtamu sana sana sana, wataenjoy. Lakini yote 9 10 unaweza ukamcheki Jose Mlavichwa, huyo sasa ndo atakupa utaratibu mzima, anapikwaje, atakupa elimu ya kenge.
Na huyo Jose Mla Vichwa mlimlipa kiasi gani kuhakikisha kwamba anawatengenezea kenge vizuri zaidi?
Amelipa hela nyingi sana, hiyo ni siri yetu, watu wakaogopa kumtafuta. Kitu kingine ukijua pale tofauti na kenge, kulikuwa kuna vichwa vya ng'ombe, kulikuwa kuna vichwa vya mbuzi, na ilikuwa very, very fast. Wanazungu wanasema very fantastic, sijui kwa hiyo ilipendeza, yeah, kwa hiyo ilikuwa ni kitamu sana.
Kizungu hicho.
Yule kile kichwa cha ng'ombe kilitengenezwa na mamoto yalikuokwa, vichwa vya mbuzi vilitengenezwa viliokwa. Kwa hiyo kwa kifupi tulifurahia sana sana weekend yetu ya Jumapili. Kwa kweli tulifurahi sana, tulikula tukashiba vizuri sana sana sana. Na big up kubwa kwa ndugu yangu Jose Mlavichwa, alitoka Tanga akaja kukutana na Tambuu Motors. Yeye ndo alikuwa alihost ile kitu, kuandaa kenge, kuandaa kila kitu. Kwa kifupi ndo alikuwa main of ile scene, ndo alikuwa main Ila sisi tulikuwa tunamfuata tu nyuma, yeye alikuwa director, alikuwa kila kitu. Kila mtu alifurahia ile content ilivyokuwa.
Noma sana. Nilimwona Doto Magari akiwa akikujoke hivi na hivi, ni masiara tu au ndivyo maisha ambavyo yapo?
Ni masiara tu, unajua Doto ni mtu ambaye tunapenda mautani na nini. Lakini bana, kitu tulichokijua ni mtu ambaye tunapenda furaha, tunapenda amani, tunapenda kuishi vile ambavyo sisi tunaona nafaa. Ili mradi tumkosoe mtu, lakini hatuvunji sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia hatuvunji sheria za dini yetu ambayo tunayoabudu, lakini mwisho wa siku tunaishi kwa furaha sana, kwa mapenzi makubwa sana. Lakini pia tunawashukuru hata washikaji wetu ambao wamekuwa wakiunga mkono wa support. Umeelewa? Ukiona watu wanaacha shughuli wanakusupport wewe kubwa sana. Wewe kazi yako inatakiwa kutoa shukrani. Mimi siku zote tunawaambia hata shukrani na walitoa naona kama vile haitoshi, lakini tunawashukuru sana. Wakaribie sana Tambuu Mota au mimi nakuja sasa, nadhani tunataka tule chura, tule na konokono.
No, kama Wachina.
Yeah, au inakuja. Tutaangalia sheria zetu za dini zinaturuhusu, afya zinaturuhusu, tutaita na safari hii tutakuita.
Hey, mizigo ya meli na ndege imefika. Sasa ni rahisi. Mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, India na Marekani inakufikia kwa muda mfupi sana. Safirisha na Simba wa Bahari. Ni salama, haraka na nafuu.